Kuwa Mkristo kweli kweli. Kuwa Mkristo kweli kweli. Ujumbe unasema kuwa Mkristo kweli kweli. Kuwa Mkristo kweli kweli. Kuna kuwa Mkristo lakini pia kuna kuwa Mkristo kweli kweli. Kuna kuwa Mkristo lakini pia kuna kuwa Mkristo kweli kweli. Kuna kuwa Mkristo kweli kweli. Sasa kuwa Mkristo kweli kweli ni kuwa Mkristo kweli kweli kwa namna gani? Kuwa Mkristo kweli kweli, Mkristo kweli kweli ni mtu wa aina gani? Mkristo kweli kweli ni Mkristo wa aina gani? Tunasoma neno la Mungu wakati ambapo Nathanaeli alimfuata Bwana Yesu, wakati ambapo alipomfuata Bwana Yesu Nathanaeli, tunasoma kitabu cha Yohana. Bwana Yesu alipomuona na kumtambua Nathanaeli, alimwambia, akanena habari zake, akasema, tazama, huyu ni Mwisraeli kweli kweli. Huyu ni Mwisraeli kweli kweli. Maana yake ni kwamba kulikuwa na Waisraeli, lakini pia kulikuwa kuna Waisraeli kweli kweli. Kulikuwa kuna Waisraeli, lakini kulikuwa kuna Waisraeli kweli kweli. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 45 ambapo anasema, kitabu cha nianzie mstari wa 45 anasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli. Tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Sasa hapa Bwana Yesu anamwambia, ananena habari za Nathanaeli, akasema kwamba huyu ni Mwisraeli kweli kweli. Alikuwa na maana kwamba alikuwa na maana, ana maana kusema maneno hayo. Alikuwa ana sababu, ana maana kusema maneno hayo kwamba Mwisraeli kweli kweli. Angeweza kusema tu ni Mwisraeli, lakini akasema huyu ni Mwisraeli kweli kweli. Maana yake kutofautisha Nathanaeli na Waisraeli wengine, kutofautisha Nathanaeli ambaye alikuwa ni Mwisraeli, kumtofautisha na Waisraeli wengine, kwamba sasa huyu Nathanaeli yeye alikuwa tu sio Mwisraeli. Hakuwa tu Mwisraeli, lakini alikuwa ni Mwisraeli kweli kweli. Wengine walikuwa ni Waisraeli tu basi. Na hata leo hivi, hata leo katika Ukristo kuna kuwa Mkristo, lakini pia kuna kuwa Mkristo kweli kweli. Maana yake kuna Wakristo ambao ni Wakristo tu, lakini pia kuna Wakristo kweli kweli. Kuna Wakristo kweli kweli. Kwa kama vile kulipokuwa na Waisraeli, kulikuwa na Waisraeli, lakini pia kulikuwa na Waisraeli kweli kweli. Na bado Yesu leo anawaangalia watu wake na anaona kwamba kuna Wakristo lakini pia kuna Wakristo kweli kweli. Sasa Mkristo kweli kweli ni upi? Mkristo kweli kweli ni upi? Ili uweze kuwa na ushirika wa Mungu au uweze kabisa kumpendeza Mungu na Mungu akakupendeza, Mungu akakuita wewe ni mwanawe, wewe ni mwanawe, tena mwanawe mpendwa. Unapaswa uwe Mkristo kweli kweli. Unapaswa kuwa Mkristo kweli kweli, na sio kwamba uwe tu Mkristo. Kwa hiyo nitakwambia kwamba kuwa Mkristo kweli kweli, Mkristo kweli kweli ni upi? Mkristo kweli kweli ni yule ambaye hamna hila ndani yake. Kwa sababu hapa Nathanaeli anaambiwa, anasema tazama, huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake, hamna hila ndani yake. Sasa watu ambao walikuwa ni Waisraeli lakini hawalikuwa wana hila ndani ya mioyo yao, walikuwa ni Waisraeli tu. Unaona? Kwa hiyo sasa kigezo cha kutambua kwamba huyu ni Mkristo kweli kweli, unaona, ni kutokuwa na hila. Sasa hila ni nini? Maana yake kutokuwa na dosari, kasoro, unaona, kutokuwa na hila, unaona, ndani yako, ndani yako. Kwa hiyo maana yake kama huna hila ndani yako, wewe ni Mkristo kweli kweli. Lakini Wakristo wengi katika siku hizi wana hila ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo ni Wakristo tu, lakini sio Wakristo kweli kweli. Ni Wakristo tu, lakini sio Wakristo kweli kweli. Naona maana yake kwamba kuna hila, kuna udanganyifu, kuna uongo upo ndani yao. Naona kuna ule udunia upo ndani yao. Naona hizo ni hila sasa. Naona hizo ni hila. Naona kuna vitu wanavyo ndani ya mioyo yao. Naona kuna vitu wanavyo ndani ya maisha yao. Naona wanavishikilia ule udunia wanaoshikilia. Naona lakini ni Wakristo, lakini ni Wakristo, lakini bado wanashikilia udunia. Naona wapo vuguvugu. Naona hawa ni watu ambao ni Wakristo tu, lakini sio Wakristo kweli kweli. Sasa Mkristo kweli kweli ni yule ambaye kwanza ni yule ambaye ameikana nafsi yake na kumfuata Yesu Kristo. Huyo ndio Mkristo kweli kweli.
Na kuchukua msalaba wake. Maana neno la Mungu nasema Bwana Yesu alisema maneno katika kitabu cha Matendo Marko sura 8 mstari wa 34, akasema kwamba akawaambia makutano ambao alikuwa anawafuata, akamwambia mtu yeyote akitaka kuja kwangu, akamwambia mtu yeyote akitaka kuja kwangu kunifuata mimi, manake nakuwa Mkristo kweli kweli. Maana anapaswa kuikana nafsi yake, anapaswa kuikana nafsi yake na kuchukua msalaba wake na kunifuata mimi, na kunifuata mimi, unaona, na kunifuata mimi. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 30 na 34 ambapo anasema mstari wa 34, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu huyu ataisalimisha. Unaona, kwa hiyo hapa anasema kwa kuwa mtu anasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ikane nafsi yake mwenyewe. Sasa nenda tusome kitabu cha Luka tena sura ya 13. Kitabu cha Luka sura ya 13 nisome tena kitabu cha Luka sura ya 13 nisome ule mstari wa 20 na Luka sura ya 14, Luka sura ya 14 na ule mstari wa 25. Bwana Yesu tena anawaambia, anarudia maneno haya, anawaambia makutano kwa habari ya kuikana nafsi na kumfuata. Anasema kitabu cha Luka sura ya 14 nianzie mstari wa 25. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sasa ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 33 anasema, basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Anazungumzia kuwa mwanafunzi. Sasa kuwa mwanafunzi ni kuwa mwanafunzi ni kuwa mtu wa aina gani? Kuwa mwanafunzi ni kuwa Mkristo. Ukienda kusoma habari ya Ukristo, jina la Ukristo lilivyoanzia, kitabu kile cha Matendo ya Mitume anaelezea, anasema kwamba kule katika ule mji ambao ulikuwa unaitwa Antiokia, hapo ndipo ambapo chanzo au asili ya jina la Ukristo lilipoanzia, kwa sababu hapo ndipo ambapo wanafunzi waliitwa Wakristo hapo kwanza kule Antiokia. Na hapo Bwana Yesu anasema kwamba mtu asiyeacha vyote, asiyejikana nafsi yake, asiyechukia nafsi yake, unaona, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana yake hawezi kuwa Mkristo. Unaona? Kwa hiyo hawezi kuwa Mkristo. Unaona? Kwa hiyo ili uwe Mkristo, hapa nazungumzia Mkristo kweli kweli, unapaswa kuacha vyote. Na hapa sizungumzii kumchukia baba yako na mama yako kwa namna hiyo ambayo unaijua. Nazungumzia kuchukia mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu ambao wanafanya hawa watu, wanafanya wazazi wako, unachukia uganga, uchawi, na ushirikina, unachukia ulevi, mambo yote mabaya ambao wanafanya, ambao wanakushirikisha wafaa ufanye na wewe unachukia hayo mambo yote, unamfuata Yesu. Hapo umeikana nafsi yako, hapo umechukua msalaba. Watakuchukia, watakutenga, lakini hapo umechukua msalaba na kumfuata Yesu na kuwa Mkristo kweli kweli. Lakini kama hujachukua hatua ya kuikana nafsi, kuikana nafsi maana yake ni kuachana vile ambavyo unapenda vitu vya starehe na anasa za dunia, fashion za dunia, mitindo za dunia, vitu vyote vya kidunia dunia unaviacha vyote, hata kama upendi, hata kama nafsi yako inapenda hizo vitu, unaviacha vyote, unachukua msalaba wako. Maana yake unakubali kutukanwa na kudharauliwa na kuonekana mshamba na mjinga na dunia na kutengwa na kuchukiwa na ulimwengu, unamfuata Yesu. Hapo utakuwa umekuwa umekidhi vigezo vya kuwa Mkristo, kuwa mwanafunzi wa Yesu, kuwa Mkristo kweli kweli. Kama hujachukua hizo hatua, bado wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo jina, maana una jina la kuwa Mkristo lakini umekufa. Wewe ni Mkristo tu, lakini wewe sio Mkristo kweli kweli. Kwa hiyo ni wakati wa kuwa Mkristo kweli kweli, kwa sababu Wakristo kweli kweli ndio ambao wanaitwa bibi harusi wa Kristo, na hao ndio ambao wataenda katika unyakuo. Hao ndio ambao Kristo anakuja kuwanyakua katika hizi siku. Hao ndio ambao watasikia parapanda, wale Wakristo kweli kweli, wale Wakristo, wale wanawali warefu, wale wanawali wenye busara. Hao ndio Wakristo kweli kweli waliokataa ulimwengu na mambo yote ya ulimwengu. Lakini wengine bado kwa sirisiri ni wasengenyaji, bado ni kwa sirisiri wanaenda kanisani, lakini bado wanafanya matendo ya giza, bado wanafanya matendo ya giza, bado uvaaji wao ni wa kidunia, wanapaka vitu katika miili yao na urembo na mapambo katika miili yao, wanaonekana kama watu wa kidunia. Hao ni Wakristo, hao ni Wakristo tu, lakini sio Wakristo kweli kweli. Kwa hiyo kuwa Mkristo kweli kweli, kama unataka kumuona Mungu unapaswa kuwa Mkristo kweli kweli. Anza leo safari ya kwenda kumuona Yesu Kristo. Anza leo kukana nafsi yako, anza kumfuata Yesu leo. Karibu bado Yesu anakuita, ingaliwa bado nafasi unayo. Anza kutoka katika ule Ukristo wa kawaida, ule Ukristo wa kidini, Ukristo wa kidhehebu, Ukristo jina, Ukristo vuguvugu. Anza kutoka katika hilo kanisa ambalo wanakuhubiria kwamba Mungu Angalii mwili, anaangalia roho. Toka, kwa sababu hilo kanisa ni makutano au ni makutano ya watu wa uovu. Kristo anasema jitengeni kati yao. Jitenge katika hilo mkutano, kwa sababu hao ni Wakristo tu, lakini sio Wakristo kweli kweli. Hao ni watu wenye hila ndani ya mioyo yao. Toka leo, acha hila ulizo nazo, acha kiburi, unaona kiburi cha uzima, kiburi chochote ulicho nacho, acha hizo vyote, fuate Yesu. Fuate Yesu, jisafishe ndani ya moyo wako, fuate Yesu na Kristo atakupokea na atakujaza Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakusaidia kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Na Mungu akubariki. Shalom.